Leo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dkt. Aboubakar Zuberi amefanya ziara katika kukagua ujenzi wa kituo kikubwa cha Daarul Maarif ambacho kimeanza kujengwa hivi karibuni, ni takribani miezi 2 sasa, na hiyo ndio hali halisi mnayoiona ambayo imefikia sasa. Baada ya ukaguzi huo Mheshimiwa Mufti Dr. Aboubakar Zuberi amesifia, na huu ni ujenzi, ni katika harakati zake ambazo anazifanya. Kama mnavyofahamu kwamba Daarul Maarif ameianzisha yeye mwenyewe, na sasa hivi ninavyokueleza ni kwamba tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 tutakuwa ndio kilele cha maazimisho ya mahafali ya tatu toka kimeanzishwa chuo chetu cha Daarul Maarif. Kwa hiyo tarehe 1 tutakuwa na upandishaji wa bendera hapa hapa makao makuu katika msikiti wa Muhammad wa sita. Tarehe 2 kutakuwepo shughuli mbalimbali zikiwepo maulidi za vijana pamoja na kina mama na maonyesho. Lakini tarehe 3 ndio kilele rasmi kuanzia baada ya salati la Ishai mpaka usiku wa saa 5. Kwa hiyo kutakuwepo wageni mbalimbali akiwepo mgeni rasmi, lakini pia watakuwepo wageni kutoka mikoa mbalimbali. Kumbuke sasa Daarul Maarif iko ndani ya mikoa rasmi itakayokuja kufanya maonyesho mikoa 19, wote watakuja kufanya maonyesho ya vijana wao hapa kuanzia tarehe 1 na tarehe 2 mpaka tarehe 3 ambacho ni kilele. Kwa hiyo haya ndio maendeleo ambayo Mheshimiwa Mufti anayafanya baada ya kuwa watu sasa wanaweza kugundua ni kitu gani alichokuwa anapambania Mheshimiwa Mufti. Chuo hiki ambacho kiko chini ya mudiri wetu ambaye ni Sheikh Juma Msukuru kinaendelea kwenda vizuri na vijana wanaendelea. Niwakumbushe tu tunao vijana ambao sasa hivi wako nchini Misri, wako nchini Morocco kwa ajili ya mafunzo, na wengine hivi karibuni watakwenda nchini Abu Dhabi ambao watakwenda wiki ijayo. Hayo yote ni matunda ambayo baada ya hapo watakuwa maimamu wazuri, watakuwa mashehe wazuri ambao tunaendelea nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri mufti wetu Dr. Aboubakar Zuberi kwa kazi kubwa anayoifanya na namna pekee ambayo amefanya ya kuthubutu kufanya mambo makubwa kama haya. Huwezi kufanya mambo makubwa kama haya bila kuthubutu. Yeye kathubutu na ameyafanya, na tumtakie, tumuombee dua na tumuunge mkono katika haya. Maana bila kuungwa mkono mambo yanakuwa ni magumu. Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziara yake imefanyika. Hii ni hatua ya kwanza, linamwagwa jamvi hivi leo, na baada ya hapo sasa kutakuwa na madarasa na maofisi na shughuli mbalimbali za fani mbalimbali na tofauti. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.